Kuna changamoto katika darasa letu la form 4 ambao tupo kambi. Changamoto hizo tulirudi nyumbani kwa ajili ya holiday ya Corona. Kwa hiyo tumerudi shuleni tukakuta tayari chakula tayari zimeshafunguliwa. Kwa hiyo mheshimiwa, tunaomba kama ikiwezekana, na tunaomba iwezekane ili uweze kutufadhilia chakula cha kuweza kumalizia miezi yetu iliyobaki.
Namshukuru Mheshimiwa Luhaga Joelson Mpina kwa kutimiza ahadi alizotupa. Pia ukitutimizia umeme, naamini form 4 wote tutapata 1.
Tunakuahidi kompyuta ulizotupatia tutazitunza na zitakuwa salama, lakini nikuahidi pia matokeo ya kuanzia mwaka huu, vijana wetu tumewaandaa sana, hawa kidato cha pili, kidato cha tatu na kidato cha nne. Mwaka huu tunakuahidi tutapeleka wanafunzi vyuo na kidato cha tano, nusu ya darasa la kidato cha nne.
Ametufungulia mlango Mheshimiwa mbunge Mpina kwa kutuletea hizi kompyuta 5. Kwa hiyo sasa hivi vifaa najua vitawafaa sana. Watachapa mitihani hapa hapa.
Hatukuamini kwamba ni kweli tunaletewa hizo kompyuta. Tumekuja hapa kama bimbuli tu, tangu asubuhi tunasubiri, tumekaa, lakini tulivyoona gari zako mheshimiwa zinaingia, hakika tumefurahi. Ubarikiwe sana. Kwa niaba ya wazazi tu sina la kusema, na wenyewe naamini kwamba wana furaha sio kifani. Yaani hakika Mungu akutangulie, uendako ufike salama.
Sasa na mimi kama mzazi, sehemu ya mzazi, na mimi nitachangia. Nitachangia na mimi nitachangia magunia mawili ya mahindi, nitachangia na gunia moja la mchele. Niliahidi kwamba nitanunua kompyuta 10 kwa kila shule, kompyuta 10 kwa kila shule, ili tuwe na darasa zima la kompyuta. Yaani darasa moja tujaze tu kompyuta, na vijana wao wanasoma wote kuanzia form 1, form 2, form 3, form 4. Wao wanaenda wanasoma mle, wapangwe vipindi katika masomo kama mnavyosoma physics, chemistry, biology, mwe mnaenda pia kwenye darasa la kompyuta. Kipindi hiki cha mageuzi makubwa ya kiuchumi, lazima mfahamu kompyuta katika kipindi cha awali. Mtakapoenda huko, muende mkiwa ni vijana wa pekee. Na ndivyo hivyo hivyo leo nitakabidhi kompyuta 5 katika shule ya sekondari ya Mwabuma. Nitakabidhi kompyuta 5, na kompyuta hizi zimekabidhiwa katika shule ya sekondari ya Mwabuma ambayo itakabidhiwa kompyuta 5 na printa yake. Shule ya sekondari ya Mwaukoli ambayo itakabidhiwa kompyuta 5 na printa yake. Shule ya sekondari ya Mwabusalu ambayo itakabidhiwa kompyuta 5 pamoja na printa yake. Shule ya sekondari ya Lubiga ambayo na yenyewe itakabidhiwa kompyuta 5 pamoja na printa yake. Jamani, mimi ni mbunge wenu. Naomba hivi watoto wote wahudhurie shule. Kama ni tatizo la mtoto, mtoto ni kuadhibiwa tu. Lakini wako wazazi pia ambao watoto wanawapangia majukumu mengine zaidi ya kusoma, na wengine hasa wanataka hata waolewe tu. Nasema hapa, kamateni wazazi wote walioficha watoto. Wala sihitaji kuchaguliwa na mtu ambaye anapinga maisha ya vijana hawa ambao ndio taifa. Unaweza kumnyima leo wewe mtoto kusoma, ndio rais wetu wa kesho, ndio atakayekuja kuijenga Tanzania, ndio Magufuli. Unamwachisha shule kwa utaratibu wako tu, halafu kama watatukamata hawatatuchagua. Haya, wasituchague. Sina huo uongozi wa siasa siasa za ovyo ovyo, sina. Nimenyoka hivi.